Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV2, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana. Mimi naitwa Nicky Tozi. Niwape shout nyingi sana wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2, mmetisha sana. Lakini pia kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwasogezea karibu. Nadhani wengi mliona zile habari ambazo zimekuwa zikitapakaa mitandaoni zikisema kuwa Haji Manara anaumwa na kidesign kama akili yake haipo sawa, yani amekuwa kama chizi na amefungwa kamba na yupo pale hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya usimamizi, lakini pia kwa ajili ya matibabu. Lakini pia mtu ambaye alitoa habari hizo si mwingine ni Maimatha wa Jesse ambaye siku ya jana pia alimpigia simu ili kuconfirm, na alipompigia simu bana, kwa haraka haraka ile sauti ni kama ya Haji Manara, japo yule mtu ambaye alipokea alisema kuwa hapana, mimi ni kaka yake. Sasa mimi nakupa nafasi ya kwenda kusikiliza mazungumzo yote, lakini pia Haji Manara naye amezungumza mara baada ya taarifa hizi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye amekuwa chizi na amefungwa kamba, hajielewi na yupo chini ya uangalizi pale Muhimbili. Haji Manara ametema cheche, lakini kubwa zaidi amemuuliza tu Maimatha wa Jesse, nimekukosea nini? Mbona unatangazia habari zangu hivi kwa ubaya? Unajua bana, mpaka mtu anasema umekuwa tahira, umekuwa chizi. Ni habari mbaya sana. Sasa tumsikilize hapa Maimatha alipompigia simu Haji Manara, lakini pia video itaendelea mpaka mbele ambapo Haji Manara mwenyewe naye atazungumza. Kwa namna ambavyo mimi nimetazama hii video wakati Haji Manara anazungumza ni kama anazungumza kwa uchungu fulani hivi kuonyesha kuumizwa na hizi taarifa. Lakini pia uzuri zaidi ni kwamba kuna kitu Haji Manara amekizungumza nikasema man, huyu kweli ni mtu wa maana. Hebu msikilize.
Hello?
Halo, naam, shikamoo kaka Haji.
Hello? Habari?
Salama za asubuhi. Aise, pole sana.
Samahani, naongea nani? Mimi hapa mdogo wake.
Ah, mimi mdogo wake pia. Nimeambiwa kakako kafungwa kamba, yani imebidi kawa kama kachanganyikiwa mimi.
Bwana rafiki yao.
Lakini kamba mshamfungua eh.
Au hizo habari kama zimezukazuka kama watu wawili watatu wanaongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumefundishwa na wakubwa, sio kila jambo unatakiwa ujibu. Dini zetu zimetuelekeza hivyo, lakini kwa sababu hili linahusisha afya yangu, na mimi nina washabiki wengi na ndugu wengi na familia ziko kila eneo, zimetapakaa kuanzia Marekani, kuanzia Ulaya, baadhi ya nchi za Afrika. Ndugu zangu, jamaa zangu waliokuwa Dubai na Omani wamepata taharuki kwa kile alichokiandika huyu dada. Sijui nimemkosea jambo gani. Kaandika mimi nimekuwa chizi, nimekuwa mwendawazimu, nimefungwa kamba za miguu na mikono, na kaandika izifu mimi nimekuwa majinuni. Ndugu zangu, alhamdulillah, na mchana huu wa dhuhuri na jua linawaka, wallahi billah, amenikosea mimi, amewaletea taharuki familia yangu bila sababu. Wamejaa sana hapa, wakaniambia ni mtu wa dini. Mema, kama kuna jambo unaona nimekukosea kwa dhati kabisa, nimekukosea, naomba radhi, na wewe nitakufanya. Najua content hizi content zinawapa followers, lakini chujeni mambo mwenyewe. Nimeja siku mbili hizi nafanya utafiti wa baadhi ya mambo, nasoma kitabu hiki cha mama yangu hiki hapa kinachomuelezewa Malkia wa Kihehe Shujaa, akimfananisha na Rais Samia Suluhu Hassan mama yetu. Hiki hapa Niko nyumbani kwangu Masaki, nasoma vitabu tu. Nimejipa siku mbili tatu za kusoma tu vitabu. Kutoonekana kwangu leo hakumaanishi nimepata wazimu au niliumwa malaria. Hapana, matabibu baada ya kunipima vipimo vyote, nimefanya check up kamili ya Muhimbili, nikakutwa sina shida yoyote, lakini wakanishauri nipumzike angalau siku tatu nne, ili sasa nikirudi kumwombea kura rais niwe na nguvu. Na kuomba dadangu, usinifanyie hivi, sijakukosea kitu. Hata kama una chuki zako zifiche moyoni, huna utakachokipata zaidi ya kuonekana uongo wako. Bahari ile pale, nakaa hapa chini, kazi yangu ni kusoma vitabu tu, vitabu vya wanahistoria, dunia, uwanja wa fujo, fujo zenyewe mnazileta nyinyi kwa kuzusha mambo ya uongo na kuleta taharuki ndani ya familia. Kitabu kingine hivi vyote nishavisoma. Vifa hii hapa, hiki nimekimaliza jana. Vifa nainyoosha English yangu kwa kusoma hichi kitabu toka Oxford. Hiki hapa, hiki nasoma hii dictionary ambayo itaniboreshea English yangu ninyooke katika lugha zetu zinazotumika sana Tanzania. Lakini pia bibie Mai, mimi mtoto wa Dar es Salaam, ndio maana ninagombea Kariakoo. Nasoma shajara ya Mzizima, historia ya mji huu wa Dar es Salaam. Siwezi kuwa kiongozi halafu nisijue vizuri. Waandishi wabobevu wameandika haya eh? Kwa hiyo niko fiti, siumwi. Hapa nikimaliza asubuhi kuswali naingia chini.
Nadhani umemsikiliza vizuri Haji Manara, japo hapo mwanzo mwanzoni kwa kama kuna kelele fulani kwa sababu ya mazingira ambayo amerekodi video hiyo, lakini na uhakika umeelewa hiki ambacho amekizungumza. Ningependa nisikie ama nione comment yako hapa chini, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Haji Manara amekizungumza, lakini pia kama wewe ndio ungekuwa Haji Manara, ni kitu gani ambacho ungemfanya ama ungemwambia Maimartha wa Jesse? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nick Tozi. Subscribe hapo chini kama bado hauja subscribe, lakini pia kama tayari umekwisha kusubscribe umetisha sana, na karibu kwenye familia ya mabingwa.